Muda mchache tu baada ya naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC JulianaCherera kuweza kujiuzulu kutoka ofisini, gavana wa kaunti ya Siaya JamesOrengo ameweza kutoa madai kuhusu wakati mgumu na wakati wa giza unaomsubiria mtu yoyote yule atakayeweza kuchukua nafasi yake JulianaCherera. Akizungumza kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, gavana JamesOrengo alifunguka kuwa uhuru wa IEBC ni jambo muhimu sana katika uchaguzi wa nchi yoyote ile. Nikirejelea maneno aliyoweza kuyazungumza kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter yaliyoweza kuibua hisia mseto baina ya Wakenya, nikinukuu alisema hivi: "Politics aside, the stability and independence of an electoral body is an important indicator of the state of democracy in any country. IEBC has become transactional and seasonal. There will be other seasons with different crops of leaders. Tragic fates await future commissioners." Aliweza kutweet kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter. Katika barua aliyoweza kuandikiwa Rais William Ruto asubuhi ya Jumatatu, naye naibu mwenyekiti wa tume ya IEBC JulianaCherera aliweza kutoa madai ya kuwa matendo yake yote aliyoweza kuyatenda katika uchaguzi wa Agosti 9 ni matendo aliyokuwa na malengo mazuri kwa Wakenya na wala hakuweza kupendelea upande wowote ule. Hata hivyo, JulianaCherera aliweza kumshukuru William Ruto kwa kazi aliyoweza kuifanya muda mrefu ndani ya tume hiyo ya IEBC. Nikirejelea baadhi ya maneno aliyoweza kuyanukuu JulianaCherera katika barua aliyoweza kumtumia William Ruto, nikinukuu ilisema hivi: "It is with immense woe that today I tender my resignation as Commissioner and Vice Chairperson of Independent Electoral and Boundaries Commission IEBC. As Vice Chairperson, I always advocated for fair treatment and equal opportunity for all staff." Hayo ni maneno aliyoweza kuyaandika JulianaCherera katika barua yake ya kujiuzulu. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi kuhusiana naye JulianaCherera pamoja na JamesOrengo? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.